Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Quran yanayotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam Machi mosi mwaka huu. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa taasisi ya Al Hikma Foundation inayoandaa mashindano hayo kila mwaka, Sheikh Nuruddin Kishki amesema maandalizi yote yamekamilika na wageni pamoja na washiriki kutoka katika nchi mbalimbali duniani wameanza kuwasili nchini. Amesema baadhi ya wageni maalum kutoka katika baadhi ya nchi wamethibitisha kushiriki mashindano hayo, ambapo pia Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba naye pia amethibitisha kushiriki katika mashindano hayo, ambapo mshindi wa kwanza atajinyakulia zawadi ya shilingi milioni 30.
Kama kawaida, mgeni rasmi ni yule yule kipenzi na icon na alama ya Qur'ani na watu wa Qur'ani, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Tunamwomba Mola amlinde, amuhifadhi ili siku hiyo tuwe naye kwa salama na salmin. Mgeni maalum safari hii ndugu zangu, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunamshukuru ameconfirm kabisa kwa barua, tunamsubiri kwa hamu. Pamoja na wageni mbalimbali kutoka pahala mbalimbali, tutakuwa na waziri wa afya kutoka Kenya na maeneo mbalimbali. Watanzania, hili jambo letu Al-Hikma Foundation tunajua, japokuwa hili jambo ni jambo linalohusu mashindano ya Qur'ani tukufu, lakini wahudhuriaji tunajua sio Waislamu peke yao, ingawa Waislamu ni asilimia kubwa, lakini wasiokuwa Waislamu pia wapo. Karibuni nyote, hatubagui, hatuchagui, na huu ndio uzuri wa Watanzania na Tanzania kwa ujumla.